Kwa hiyo maisha ya dhambi, uwe na uhakika, hayakupeleki kwenye nuru. Maisha ya dhambi yanakupeleka kwenye kifungo, yanakupeleka kwenye kifungo, na tena yanakufuta kwenye ramani ya Mungu. Maisha ya dhambi yanakufuta kwenye ramani ya Mungu. Hapa hawa watu walifutika kwenye ramani ya Mungu, wakawekwa chini ya utawala wa Wafilisti kwa miaka 40. Tafsiri yake nini? Kuna magonjwa ambayo tunaweza tukakutana nayo leo ni matokeo ya kumwacha Mungu. Kuna ajali tunaweza tukakutana nazo leo ni matokeo ya kumwacha Mungu kabisa. Kuna wasifu mbaya unaweza ukaota juu yetu kwa sababu ya kumwacha Mungu. Kuna kibali unaweza ukapoteza mbele ya wazazi wako, mbele ya familia, ukapoteza kibali kwa sababu umemwacha Mungu, umemwacha Mungu. Kuna kibali unaweza ukapoteza hata shuleni, ukapoteza kibali kwa sababu umemwacha Mungu. Hata kwenye ofisi yako unaweza ukapoteza kibali, hata kwenye kazi yako unaweza ukapoteza kibali kwa sababu umemwacha Mungu. Hawa watu Mungu aliwaacha kwa miaka 40. Tafsiri yake nini? Sauti ya Mungu haitasikika kwao, baraka za Mungu hazionekani kwao. Ni kipindi kigumu kukaa mbali na Mungu. Mungu wetu na atukuzwe, jina lake na lihimidiwe. Maombi yangu kwako kijana siku ya leo, ambaye ni sehemu ya ibada hii, msii Mungu wakati wote utembee kwenye maelekezo yake, kwenye ramani yake.